Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jitihada za kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yataathiri jumuiya za watumia maji na kuathiri rasilimali za maji imeanza jijini Mwanza. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa bonde la Ziwa Victoria, Florence Mahai, katika warsha ya siku moja ya kuwapatia elimu watumiaji wa maji na wadau wa sekta binafsi juu ya namna ya utunzaji wa maji kulingana na mabadiliko ya tabia ya nchi yanayotarajia kutokea siku za mbeleni.
Kwa sababu kwa mfano zile jumuiya za watumia maji ziko ambako vyanzo viko. Kwa hivyo vikiwa vimewezesha na vimeweza kufanya kazi, kazi ya kutunza vyanzo vya maji itaweza kufanyika kwa ufanisi. Lakini ni kama nilivyosema kule mwanzo kwamba kuna kitu, hii swala la mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ambayo yataathiri rasilimali za maji ni swala ambalo lipo. Studies au utafiti umefanyika kwenye bonde la Ziwa Victoria. Kwa bonde la Ziwa Victoria kuna bad news na kuna habari njema na habari mbaya, kwamba kuna sehemu hii jinsi walivyofanya projections au walivyofanya utabiri kwamba kuna sehemu maji yataongezeka, kwa hiyo tatizo litakuwa ni maji mengi, na kuna sehemu droughts au ukame utakuwa mkubwa. Kwa hiyo kuna mambo yote mawili kwa Ziwa Victoria.
Amesema warsha hiyo itakuwa na watu zaidi ya 50 na lengo la warsha hiyo ni kuzilenga sekta binafsi ambazo ndio watumiaji wa rasilimali hiyo katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali na kuwapatia elimu ya kutumia rasilimali za maji vizuri bila kuziharibu na kupunguza matumizi ya maji.
Ya hawa sekta binafsi kushirikiana na serikali. Moja, kwenye kuhifadhi mazingira kwa maana ya kupanda miti na kutoa uhamasishaji kwenye jamii, lakini vile vile kutengeneza miundombinu ya kuhifadhi maji kwenye maeneo ambayo tafiti zinaonyesha kama kutakuwa kuna ukame, au kwenye zile sehemu ambazo kutakuwa kuna mafuriko, basi kuna masuala ya, kwa sababu maji pia ni hatari. Wanasema maji ni hatari kwa sababu mafuriko yanaua. Kwa hiyo pia sekta binafsi inaweza ikashirikiana na serikali kwa kupitia hiyo avenue ya sera ya private public partnership kwenye kuwekeza kwenye kutengeneza miundombinu ya kuhifadhi maji na vitu kama hivyo, ambayo atakuja kutumika baadaye wakati wa ukame kwenye kumwagilia.